Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Miundo mbinu na umbali wa shule hadi shule vimetajwa kuwa sehemu ya vyanzo vinavyosababisha ongezeko la kufeli kwa wanafunzi nchini. Akizungumza wilayani Bunda, kata ya Mihingu, Novemba 20 mwaka 2018, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto inayoendeshwa na shirika la Kivulini, diwani wa kata hiyo amesema ingesaidia sana iwapo shule za sekondari zingejengewa vyumba vya malazi, yani hostels, kwa watoto wa kike ili kuepusha na vishawishi.
Ukiangalia kwamba huduma muhimu zile ambazo zinapatikana kwenye shule zingine, kwenye shule za vijijini hazipo. Mimi naamini walimu wanajitahidi, serikali imeshaliona hili, imeamua kufanya mabadiliko kwa baadhi ya walimu, kuona ili walimu waweze kusaidia bila kujali kwamba huyu alikuwa anafundisha wapi, wanapelekwa ambao walikuwa sekondari wanaenda shule za msingi. Kwa hiyo popote ni kwa ajili ya kusaidia, na sio kwamba hawana uwezo wa kufundisha kama ilivyokuwa. Lakini pia walimu kwenye shule zetu za vijijini ni wachache, sababu mjini unaweza kukuta shule na walimu 30 mpaka 20 na lakini shule ya msingi na watoto 800 mpaka 900, walimu wako 7. Sasa hao walimu kugawana mikono hiyo yote wakafundisha, kweli kabisa kwamba mwalimu anatoka akiwa amechoka. Kuweza serikali isaidie angalau sekondari ziweze kuwa na hostel. Hostel zitasaidia sana watoto wa kike watakapokuwa wanakaa mashuleni. Tatizo la mimba naamini kwamba litapungua.
Katika hatua nyingine, imedaiwa kwamba pia wanaume wamekuwa wakipitia ukatili kutoka kwa wanawake, ingawa imekuwa ni vigumu kupata takwimu halisi.
Wanawake na watoto vinaripotiwa kwa wingi. Kwa hiyo huenda wanaume wapo ambao wananyanyaswa lakini wamenyamaza. Kwa hiyo kwa kunyamaza kwao sisi hatukuweza kupata takwimu ambazo zingeweza kuturidhisha kwamba wanaume wananyanyaswa. Na ndio maana mpango huu ukaitwa kwamba ni mpango wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kwa kifupi tu, mpango huu una maeneo 8. Maeneo hayo ndio timu ambayo ilikuwa ikiandaa mpango huu iliona kwamba ipite katika hayo maeneo kwa ajili ya kuweza kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Eneo la kwanza ni kuimarisha uchumi wa kaya. Mpango uliona kwamba uchumi unapokuwa mbovu au uchumi unapotetereka au uchumi wa kaya unapokuwa mbaya. Kwa hiyo tunaposema kwamba uchumi wa kaya maana yake ni baba, mama na watoto. Huo ndio uchumi wa kaya. Maana yake ni kwamba wote wanashirikiana kutekeleza au kuimarisha uchumi wa kaya. Na uchumi wa kaya unapokuwa mzuri, maana yake kwamba kipato katika familia kinaongezeka. Na tumeona kwamba hata mijadala yetu hapa imesemwa kwamba uchumi wa kaya umesababisha vitendo vya ukatili kwa wanawake.
Hata hivyo, walimu kwenye kata hiyo ya Mihingu wanasema kwa muda mrefu wamekuwa wakiiomba serikali kuboresha mazingira kuwa rafiki kwa ajili ya wanafunzi, lakini hadi sasa ni asilimia ndogo sana.
Tunapokuwa taarifa tukitoa katika sehemu tofauti tofauti, tukianzia ngazi ya mtendaji kuhusu majengo, kwa kweli imekuwa ni kizungumkuti. Majibu ni yale yale ya serikali ya kusema kwamba wataendelea kujenga, wataendelea kujenga wakati hawajengi. Nikubali tu jamii yetu bado iko chini kuhusu ushirikiano.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Kivulini amesema mimba za utotoni zimekuwa kikwazo cha elimu kwa wanafunzi wa kike katika wilaya ya Bunda, na hivyo kuwaomba wazazi kuwa mstari wa mbele katika kulisimamia hilo.
Kwa pamoja swala hili ni lazima tulibadilishe. Swala lingine ambalo ni changamoto ni ujenzi wa nyumba duni. Watu wanapata kipato mpaka cha milioni 10, lakini wanaishi wanalalia, yani hata godoro hawanunui. Tumeambiwa vibanzi, jana nimeonyesha kwenye mdahalo, vibanzi yale yanayokatwa. Lakini sasa unajiuliza, mtoto aliyelala hapo akitoka atafaulu? Na kwa nini mtu asijenge nyumba ya kujivunia? Kwa matatizo ya mimba za utotoni, kwa mfano, tuna changamoto kubwa ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni na kiwango kikubwa cha ukatili. Kwa hiyo tunapokuja, kwa nini ni muhimu sana kwa jeshi la polisi, kwa wenzetu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, watu wa elimu na kila mmoja wetu kupitia kampeni hii kuhakikisha tunajiwekea malengo mahususi ya kutokomeza baadhi ya mambo yanayoonekana. Nadhani halmashauri hii itakimbia sana.
Kutoka wilayani Bunda mkoani Mara, nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.